Sawa. Bwana, tumekuja leo kwenye uzinduzi wa duka la Tunda and of course mastaa wengi wamekuja hapa kushow love kwa maana ya kumsupport na nini. So nimekutana na Official Nai, mfanyabiashara ambaye amekuja kumsupport mfanyabiashara mwenzake pia. Mambo vipi?
Kwa mambo?
Uko fresh?
Yeah, I'm okay, I'm good.
Unaminya kama kawaida zako. By the way, imekuwa kitambo sana tujakutana unajua.
Yeah, wote, yeah. Mambo mengi, unajua?
Yeah, maisha yanaendaje lakini?
Ah, God is good, everything's doing well. Yeah.
Leo Tunda anazindua duka lake jipya hapa, rafiki yako na nini. Nataka kwa kifupi tuzungumzie hii
Nimekuwa so excited kuona hivyo and amekuwa blessed kwa sababu sio kila mtu anaweza kufanya biashara na amekaa kwa muda mrefu mpaka leo amefungua, so yani I feel so good kwa sababu ni kitu ambacho nimewahi kumshauri, so that is good, yeah.
image ambayo iko imejengeka mtandaoni kutoka kwenu nyinyi ambao of course nafahamu wewe ulianza kufanya videos na nini, baada ya hapo sasa hivi unafanya mambo yako. Wanaona kama hamfanyi kazi, maisha yenu kidogo ni hela za kutegemea kupewa. Unavyoona pengine mwanadada mwenzio anapambana kama hivi anafungua duka, hii inakupa nguvu gani?
Inanipa nguvu kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitudharau, labda wakiona kwamba sisi hatuwezi au labda tunalipwa hela ndogo tunafanyaje, lakini tuonyeshe kwamba sisi tunaweza. And nitafurahi zaidi kumuona mtu mwingine tofauti na Tunda anafanya hivyo, kwa sababu mimi nishafanya na tamani wengine kuona wengi, yani ile unakuwa mnasapotiana. Leo nipo nitataka nguo kali za kupoa, sitoenda duka wote kuja hapa kwa Tunda, so kitu kizuri. Basi
Jina lako limezidi kuwa kubwa sasa hivi na nataka uniambie kwa kiasi gani una enjoy umaarufu ambao ulionao kwa maana ya kukuletea michongo na vitu vingine.
sio tu kuenjoy, I'm doing business and kuna vitu vingi nafanya vinakuja vikubwa, so nafurahi na namshukuru Mungu, it's a blessing, na nashukuru Watanzania wote ambao wananisupport, yeah.
Sasa hivi nikipita kwenye peji yako nakutana na malalamiko mengi sana. And of course pale umeongea kidogo, watu wanasema Nai, mbona kama unajiongezea shape na vitu vingine. Hizi waga zinakukata?
Zinanikata bro, kwa sababu wewe mwenyewe unanijua, unaniona, unanionaje? Waambie wabongo.
Mimi ninachokiona ndo kile ambacho nakiona mtandaoni.
Of course, sisi unajua Watanzania wanapenda wape picha, picha tu, caption wanakupa wenyewe. Yeah.
Kuna muda labda waga wanatamani ku prove kwa namna yote ile, pengine watu waamini na inashindikana.
Eh?
Kuna muda wao wanatamani pengine ku prove wrong na inashindikana kwa maana ya kuwaonesha.
Prove wrong. Hata hapa ulivyoongea wewe kwa kuniona mimi, wewe sio wa kwanza kusema, mtangazaji karibia wa nne. So lakini hata hapo naweza kusema kwamba hamna. Kwa hiyo mimi sina muda wa kubishana. Tanzania wako wangapi? Followers nao milioni 1.4 ni wengi sana. Mnabishana comment ngapi? I don't do that. Ila ukinijia vibaya, ukinikuta nimeamka vibaya, nakupa makavu yako pia.
Kuna shabiki alishawahi kushambulia siku kaona kabisa uvumilivu umekushinda, yani moja ya tusi pengine alikutukana likakata kabisa.
Ah, kuna mmoja sio alinitukania mama yangu, sijui. Niliumia, nilifuata DM nikamtukana pia, funga block. Lakini wengine wananifurahisha. Unakuta mwingine nimeposti picha ananiambia vihela vidogo tu shaanza kuvaa heels. Nakuwa nacheka sana ya.
Ama ku maintain ubora wako ikoje? Yani kuendelea kumfanya Nai huyu ambaye anapendeza kila siku namuona mtandaoni, ina cost kiasi gani?
Gharama sio ndogo bro, kwa sababu nikikwambia navaa, sisemi kujitapa, ila navaa. Yani wewe mwenyewe unaelewa ukifuatilia page yangu. Alafu sio navaa tu, navaa vitu vyenyewe, umeona eh? Navaa vitu classic na unique. So gharama ni nyingi, wewe mwenyewe unaelewa. Saa tu hii $100. Kiatu kimetoa South karibia 400,000. Of course, OG chenyewe Jordan. Yeah. Kwa yani huwezi ukawa unasema kila kitu, lakini ni gharama of course.
Story kubwa ambayo of course imetrend hivi karibuni ni wewe kuachana na mpenzi wako Moni. Issue ambayo imekuwa ni kubwa ukizingatia mmetoka mbali, mmekuwa pamoja kwa muda mrefu. Ushazungumza sana kilichotokea na mambo mengine yote. Kuna muda huwaga unakaa una miss Moni.
Toka tumeachana ni muda mdogo sana. Nafikiri ni muda mdogo, bado sijaanza kumiss. Sijamiss kabisa.
Unadhani itakuja kutokea siku kaanza kumiss kabisa, kumkumbuka na kutamani arudi?
Kumiss kwa baadaye naweza nikamiss, ila kutamani turudiane sidhani. Sio rahisi.
Okay. Nimeangalia moja interview yake, ilikuwa ni Klaus by the way, akasema anaona sasa hivi Nai wa sasa ambaye anaonekana mtandaoni amebadilika. Yeye kidogo pengine alikuwa anajaribu kutengeneza, ulikuwa Una adabu adabu kidogo, sasa hivi ni kama kakuvuruga. Naona hata video zako nyingi una track mtandaoni, yani kama umefungua koki sasa hivi.
Kutrack ni kitu cha ajabu.
Sio ajabu, lakini nazungumza kile ambacho alikiongea Moni kwamba lifestyle imebadilika.
Yeye ndo anaona ananifuatilia, mimi simfuatilie, haina haja ya kufuatiliana. Alafu kitu kingine pia mimi sio kwamba si kuna muda tu nakuta vibe huko labda umetoka mna enjoy. Kutrack kucheza ni kawaida na kuposti. Mama yangu mwenyewe anaona, mama yangu ana Instagram ananiview kila siku na anaona. Hawezi kusema kwamba eti sijui akaona vitu vya ajabu, ni kawaida sana.
Kuna muda wa uoga nafikiria pengine kwa sababu hizo ni imani ambazo zipo, ikitokea mmeachana wengi wanadhani kwamba
Yanioa unajua kwa hiyo asinifuatilie.
kuna muda wago nafikiria labda unajua nilikuwa nazungumza hapa kwamba kuna zile mkiachana mtu hapendi kumuona pengine ex wake anakuwa na furaha na vitu vingine. Kuna muda wanafanya vitu kumkera, yani kwa maana unafanya unajua hiki kitamkera.
Sijawahi kufanya kitu kumkera huyo kaka. Na wala na hata na posti picha yangu napiga picha nimependeza, hata kwenye caption yangu hayupo. Sijawahi kumwandikia caption. Zaidi alikuwa anaandika, mimi watu wananitumia, kaandika hivi labda mimi ndo nitamjibu, lakini upumbavu huo sasa hivi nimeacha, siwezi kumjibu enda. Yaani niko busy na vitu vingi, siwezi.
Wengi walikuwa wanaamini kwamba nyinyi wawili mlikuwa mnasapotiana. Unadhani kimepungua nini sasa baada ya nyinyi kuwa mko separate sasa hivi?
Kawaida tu, kila mtu anafanya mishe zake. Kila mtu anafanya mishe zake.
Unategemea kuingia kwenye mahusiano ama ushaingia kwenye mahusiano mengine mapya?
Na bado kwanza ka jamani, bado mbichi, nianze kuingia saa hizi. Si nitapigwa bomu, nitapigwa tukio moja nife hapo hapo. Ah, kastaki mimi saa hizi.
Mahusiano yako na Moni yamekufunza nini?
Yamenifunza vitu vingi. Yaani vitu vingi, kuna ups and down, kuna mazuri, kuna mabaya, so nimeshapotezea hivyo vitu.
Nakumbuka kuna ni muda kidogo tushafanya interview ukaniambia Chris, mimi ipo siku nitaingia kwenye muziki na nitaanza kuchana, yani nakuja.
Very soon, nisha record nyimbo nyingi, nisha record nyimbo nyingi, so very soon, yani very very soon. Yeah.
Unaandika mwenyewe ama kuna mtu anakuandikia?
Mi na idea pia, lakini mtu ambaye alikuwa ameniandikia nyimbo zangu nyingi ni Sanja Boy. Yuko kwa Istukiza.
Ningekupa nafasi ya kuchana unaweza kutuonyesha uwezo wako, mauwezo kidogo? Hebu fanya kama unatisha kidogo, sekunde chache tu.
Mishi zangu si Dubai, mziko bongo najidai, niko real no lie, kila siku nafurahi, inatosha hiyo.
Safi, lini manake kila siku umekuwa unasema very soon, very soon, lini?
Soon, mwaka awishi inshallah. Kama wanga washaroga sana, kwa hiyo sasa hivi tutalazima God ana bless. Kama kusubiri shasubiri sana, kama kuwait sha wait sana, so God ana bless soon.
Yeah. Niambie kitu kingine ambacho unadhani kinakuja hivi karibuni na watu hawajakifahamu kutoka kwako.
Na project kubwa sana, sio kubwa tu, yani ni nzito, so watu wa get ready.
Itakuwa inahusu nini hiyo?
Entertainment,
Kwa engo gani unakuja na kipindi ama ni issue gani?
watu wa relax, utaona. It's a surprise. Kwa sababu hata kati mimi nakuja hapa sikuwa najua kama Tunda na duka, imetokea tu surprise.
Nai mimi nataka leo kidogo tu kwa sababu pengine tuko mazingira ambayo sio sana, hatuwezi kupata nafasi ya kuongea mengi sana. Kidogo kuhusiana na background ya familia yako. Nai ni nani nyumbani? Mko wangapi kwenu? Baba yako na mama yako wako wapi?
Si kwetu tuko wanne na dada yangu wa kwanza, wa pili walishamaliza chuo, wana degree, washafanyaje, washakuwa wana kazi zao. Dada yangu wa kwanza ana nursery Kigamboni, wa pili ana nursery Dodoma, and wakawa wameshaolewa wanaume na watoto. Yule mtoto naambiwaga mtoto wangu ndio mtoto wa dada yangu. Dada yangu wa kwanza ana watoto watatu, wa pili ana wawili. Na nafuata mimi, then mdogo wangu ambaye ni wa kike mdogo yuko shule. Mama yangu yupo, bado mrembo, bado mzuri, singa singa fulani, Mwarabu koko fulani. Babangu alifariki, alipata ajali akafariki. Nilikuwa nampenda sana, alikuwa ni kipenzi changu sana, so rest in peace.
Lakini kwa Nai shule kidogo ilikuwa sio kipaumbele.
Kabisa, mimi sikuwa napenda shule. Yeah.
Kwa nini ama ndo ulikuwa unajikuta tu hivyo?
Nilikuwa najikuta hivyo. Yaani ni wrong story. Tutafuta siku tutaizungumzia vizuri. Yeah, it's wrong story. Simaanishi kwamba watu wasipende shule. Hapana, wapende shule, lakini wanasemaga elimu ndio ufunguo wa maisha, so kila mtu ana njia yake. So mimi nashukuru Mungu nimetoka bila elimu, so mtu labda mwingine asitegemee kwamba asomi atatoka bila elimu. Hapana, elimu ni ufunguo wa maisha, so kila mtu hapa penyewe na Napata shida Kiingereza ndugu yangu. Napata watu nataka kuongea nao kazi ila kinge ndo shida. Yeah.
Michongo mingapi umeikosa kutokana na kutokujua Kiingereza?
Mingi tu, lakini sio kwamba ndo siwezi. Naweza nachapia lakini niko hivyo hivyo ya. Yeah.
Inabidi ufanye kama Shilole ambaye alikuwa na confidence. Of course bado hajajua, lakini leo unajilipua sometimes, eh?
Wewe tuchati uone kama nakosea. Na kidude fulani vile nimedownload, ukinitia maneno ya Kiingereza na kutilia mu, ukinitumia voice note na kuwekea. Vina translate, sina stress. Yeah.
Kuna siku lishatokea tukio lolote mtandaoni familia yako ikakukasirikia ama kukumind kabisa?
Mi familia yangu hawawezi kunimind hata kidogo. Mama yangu ni muelewa. Yaani hizi mbanga zote umeona za sekeseke zote za ni, yani everything unachokijua wewe. Niwe nimepoa Instagram, niwe sijapoa, niwe na interview yoyote, mama yangu leo yenyewe katoka kunipigia. Ananiambia ina haja ya kunini, ya kubishana na mtu kwenye mitandao. Mama yangu ananifuatilia sana, nahisi mimi ni shabiki yake namba 1. Ya, kwa hiyo mama yangu tu aga ananiambia, sasa hivi unakula bata sana mwanangu, punguza kidogo. Sije ukaonekana miayusho. So yeah, hivyo.
Unakula bata mpaka kuku wanaona wivu wanasema.
Of course, lazima aone hivyo.
Cha mwisho kwa mashabiki zako na watu ambao wanakupenda.
Nawapenda sana, asanteni kwa support yenu. Nyie ndio mmefanya mimi niwe hapa, so God bless you and kuna vitu vingi vinakuja vizuri, so watu wa get ready. Yeah, nawapenda sana Watanzania kwa sababu wamenisupport sana. You know.